Heshima! Listen me careful my dear. Unajua imezoeleka sana, mwanamke ndio inapaswa amheshimu mwanaume. Hapo ndipo wanaume wanatuna na kuvimba makwapa ya jipu. Inabidi uniheshimu, mimi natakiwa niheshimike. Nikakaa nikamuuliza Mungu, hivi ni kweli mwanaume ndiye anayetakiwa kuheshimiwa tu? Mungu akaniambia hapana, mwanaume vivyo hivyo inatakiwa mheshimu mke wake. Sasa nikasema Mungu, nitapataje kujua? Basi Roho Mtakatifu sio mnyimi wa matinyo, akanishika na akasema, nenda akachukue kitabu changu kitakatifu alafu kishike, kisha ujue nini nataka nizungumze. Unapoisoma ile Petro wa kwanza 3:7, nawe unapata kusikia kwamba inasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Sikiliza, shika, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima. Na kumpa mke heshima, na kama walisi pamoja wa mema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Mwanaume mwanaofahamu, nadhani umeipata hiyo. Kumbe kuna uwezekano wa mwanaume kuzuiliwa maombi yake asipomheshimu mke wake. Nenda kawaulize waliofanikiwa, waambie siri ya mafanikio ni nini, my dear tajiri. My dear tajiri, hivi ni nini kilichofanya uinuke? Atakwambia kuna somebody nyuma, kuna mwanamke mwenye hekima yuko nyuma yangu. Mungu mwenyewe alimheshimu mwanamke, akasema ninakileta kifaa chenye nguvu katika dunia. Hichi kifaa ambacho kitaenda kubadilisha dunia. Akatumia mwanamke, si Bikira Mariamu, my dear. Malaika Gabriel anapoenda pale kwa Bikira Mariamu anasema salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Sikiliza heshima hiyo anayotoa heshima. Sasa wewe ni nani? Umekaa kaa vindevu vimekuoteana oteana tu, dharau zimekujaa mwanaume. Mwanaume mwenye hekima ni yule anayejua kuheshimu mke wake. Mwanaume mwenye hekima ni yule anayejua mapungufu ya mke wangu, kwa sababu ni kiumbe dhaifu, inabidi nikiheshimu. Moyo wake ukitabasamu, ni mambo yako yanafunguka. Wake up my dear bro. Umekaa tu eti yo sijui nini, oh yani huyu mwanamke, oh sijui nini. My dear, nenda kwa waliofanikiwa kawaulize siri ya kufanikiwa ni nini. Mwanaume mmoja aliyofungwa mjinga hajajua thamani ya mwanamke kwa sababu ni chombo dhaifu, basi yeye hata mbele ya wageni anatukana mke wake. Yaani huyu mwanamke ni mpumbavu, mjinga, taila, hajui kitu. Sijui unaniambia, mbele ya watoto wa mama yule, unakuta mbele ya watoto wake anatukana mke wake. Wewe ni mjinga, umekosa ufahamu, umekosa maarifa. Wenye maarifa wanajua nini, nguvu gani ipo kwa mwanamke. Ipo neema ya ajabu itashuka endapo yule mwanamke ambaye umeamua kabisa kusema huyu ndiye wa kwangu, my sweetie, huyu ndo my, huyu ndo my everything, huyu ndo my every, huyu ndiye anayenipa energy, huyu ndiye kipenzi changu, huyu ndiye mama watoto. Mbele ya marafiki zako hata kumwambia huyu ni mwenzangu. Mwenzako nani? Mwenzako nani? Ongea, jiachie, mpe sifa mbele ya marafiki zako, mpe sifa mbele ya majirani zako. Kiumbe kile kifurahi, kwa sababu mwanamke ni mdhaifu. Pindi ambapo unajaza sifa juu yake, moyo wake ukifunguka, mambo yako yanafunguka, my dear. Unafanikiwa kwa ukubwa, my dear. Watu watauliza unaloga wapi mwenzetu? Mwenzetu, mwenzetu, siku hizi unaloga wapi? Mbona unafanikiwa? Kumbe wewe unaijua siri. Siri mojawapo ya kufanikiwa ni kumheshimu mke wako, my dear. Eti kwa sababu una bezi, my dear bro, eti ndio upate kuheshimika. Huwa tumheshimu mtu kwa bezi yake, inatokana na yeye heshima ameitengeneza vipi. Eti unamtishia mke wako, unatishia kabinti ka watu kwa sababu upo kwenye mahusiano nako, eti unajua mimi inabidi uniheshimu, mimi natakiwa niheshimike. My dear, heshima huwa haitafutwi hivyo. Usitutishie na bezi yako, usitutishie. Unatutishiaje Simba wa Yuda? Au unatutishiaje kwa mfano na bezi yako, my dear? Sisi tukinguruma tuna sauti ndogo, ila zikinguruma kuna power ya God inatoka. Kwa hiyo bezi yako bado si kitu. Mheshimu mwenzi wako, sio kumngurumia, my dear. Eti kwa sababu una bezi, una mandevu yameoteana oteana ndo uanze kunguruma. Sisi wengine hatuna ndevu, ila tunanguruma kama Simba wa Yuda, sauti zetu nyembamba, lakini tukisema akinafanikiwa, kwa sababu tunajua thamani ya mwanamke ni nini, tunaelewa. Ili Mungu afanye na wewe, mheshimu mke wako.
Wewe mbele ya watoto eti kwa sababu una bezi, mpumbavu wewe mwanamke, mwanamke mbona kama mjinga mbele ya watoto wake unamdhalilisha yule mama, moyo wake unasinyaa. Ndio maana hata ukienda kazini mambo yanakuwa ni magumu, kila unachofanya kifanikiwi. Ulikuwa una kipato kizuri kimeanza kuporomoka kwa sababu ya jeuri na bezi yako haijakusaidia chochote. Yapo mafanikio utapotii na kumheshimu mke wako. Mojawapo ya wanaume waliojua thamani zao, anajua mimi ndani mwangu ni mfalme, basi mke wangu ni malikia. Kama ni malikia, inabidi apaswe kuheshimika hata na wageni wataoingia ndani. Kwa maana siku zote jina la mwanaume lipo kichwani kwa mwanamke. Tuchukulie mfano, wewe unaitwa ni Ndove, ina maana mke wako ataitwa Mama Ndove, au atasema Mama Ndove, Mama Ndove. Kwa hiyo yule Mama Ndove ndio anabeba kibali cha Ndove. Ibada njema inaanzia kule nyumba yenu. Ndio maana akasema tengenezeni mambo ya nyumbani mwenu. Umehangaika kutengeneza ofisi yako na inabuma kwa sababu nyumbani kwako hujatengeneza. Umehangaika kutengeneza sehemu unayopata kipato inabuma kwa sababu nyumbani kwako hujatengeneza. Kule ndiko kuliko kuna amani yako, kule ndiko kuliko kuna chimbuko la mafanikio yako. Mafanikio yako sio kule unakwenda, kule aliko mke wako nyumbani. Umekaa tu, hutaki kusikia kweli eti kaka huyu anatetea wanawake, kaka huyu. Mimi ninachotaka ufunguliwe. Umekaa tu umefungwa fahamu eti anatetea mademu zetu huyu jamaa. Wewe mjinga nini? Mbuzi kabisa wewe. Kondoo ya Mungu ukiiambia kweli inarudi zizini, lakini mbuzi siku zote ni sumbufu sumbufu. Acha ubongo wa kuwa mbuzi, ninakubadilisha ubongo wako uwe kondoo wa Mungu. Kondoo yule ambaye anastahili kufanikiwa, anayetembea kimakusudio ya Mungu. Mbuzi, acha kuwa mbuzi. Na saa nyingine wanaume kwa sababu ya bezi zao zinatishia wanawake amani, basi anaona anajinyanyua, anatishia mke wake, basi kwa sababu mke wake anaogopa, yeye anapata kukichwa. Akipata kukichwa anajua mke wangu nimemweza. Hakuna hujamuweza, umejiweza mwenyewe, umejimaliza mwenyewe, unajikosesha mafanikio mwenyewe. Haujamuweza mtu. Eti unaenda kwa marafiki zako unatamba, oya waifu ananiogopa, nikiingia ndani anatetemeka. Unajua ni ujanja, ni ujinga, ni upumbavu. Yaani nikiingia mimi ndani simba nikinguruma, waifu wanaogopa. Mimi waifu afanye ujinga ujinga, napiga makofi. Unawaambia marafiki zako, angalia marafiki zako wanafanikiwa, wanajua siri ya mwanamke ni nini. Wewe kwa sababu umefungwa unaenda kutoa siri. Yaani mke wangu mimi ananiogopa. Anakuogopa for what my dear? Umekuwa mpumbavu. Ndio maana mambo hayaendelei kwa sababu umefungwa vifungo. Shetani amekamata ufahamu. Tukisema neno unasema tunatetea wanawake, kumbe tunasema neno ili Mungu afungue bongo wako, mambo yaende mbio, mambo yaende ukatawale. Ndio maana umekuwa mtawaliwa kila siku, wewe unajiona mtawala na bezi yako. Kweli ya Mungu inauma. Hii injili inaitwa no kupapasa, no kudekeza, no kunini. Inasema peleka watu wakaumie, kwa maana neno la Mungu ni msumeno. Siku tukiwasema wanawake tunawasema teketeke, leo tunawasema wanaume. Hatusemi kana kwamba tunawachamba, tunasema kana kwamba wajifunze ili neno la Mungu litembee nao. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Niishie kwa kumalizia kwa kusema no matter what my dear, bezi isikuchanganye. Ambacho kikuchanganye mke wako akinuna, ambacho kikuchanganye mke wako akighadhibika moyo, ambacho kikuchanganye mke wako akikosa furaha. Mungu anasema ishi nao kwa akili. Ina maana mojawapo ya akili nijue kwa nini huyu mke wangu amenuna, kwa nini huyu mke wangu hajacheka, kwa nini huyu mke wangu ana huzuni, kwa nini. Nitafute akili ya kumrudisha ili atabasamu. Mungu anasema kabisa ili maombi yetu yasizuiliwe ni mojawapo ya mwanamke kuto kuhuzunika, ni mojawapo ya mwanamke kuto kukaa vibaya. Ili maombi yetu yasizuiliwe, ina maana huyu mwanamke atabasamu, huyu mwanamke afurahi, huyu mwanamke ni mheshimu. Usipomheshimu mwanamke ni sawasawa umemdharau mama yako. Usipomheshimu mwanamke ni sawasawa unamtukana mama yako. Baki hapo hapo. Ninamalizia kwa kusema call me kaka wa madhabahuni, no matter what my dear. Barikiwa sana na Mungu akubariki.